Mwanaume, njoo fungua.
Nani?
Women.
Njoo fungua.
Wewe mpaka ugonge mlango si kwa utaratibu.
Yaani nimekwambia hivi, ukome kuwapigia ndugu zangu. Mimi na wewe tushaachana. Tushaachana. Tushaachana mimi na wewe. Kwa nini wapigia ndugu zangu simu?
Hiyo issue yote imetoka wapi?
Nimeshakwambia tumeachana, kila mtu amove. Umesikia wewe?
Sasa issue imetoka wapi?
Ukome kuwapigia ndugu zangu simu, sawa? Sasa hapa nimefuata vitu vyangu.
Si mpaka wape majirani faida kama unashindwa kuongea tukaongea taratibu.
Sitaki.
Eh?
Nimefuata vitu vyangu.
Women.
Vitu vya nini?
Vitu unaona na pesa yangu.
Subiri kwanza tusuluhishe.
Na wewe tena usinipande kichwani, usinipande kichwani, unijui.
Ah, subiri basi. Hebu subiri basi.
Unijui.
Hebu subiri basi.
Nataka vitu vyangu.
Ndio nakwambia hivi, subiri tu. Mambo ya tunakaa chini tunazungumza.
Ah, nataka vitu vyangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri kwanza basi.
Nataka vitu vyangu, nataka vitu vyangu.
Sasa tunakaa tunazungumza.
Naongea nini na wewe? Tushaachana.
Sikuachana kwani ni uadui?
Tushaachana. Nataka vitu vyangu.
Tuzungumze. Ngoja kwanza, unawapa majirani faida.
Nataka vitu vyangu. Unijui, unijui.
Sasa subiri tuzungumze.
Nitakurushia mawe sasa hivi.
Hebu nisikize basi, nisikize, hebu nisikize basi.
Nataka sogea vitu vyangu, unaona pesa zako na pisha.
Sasa mpaka watu wape watu nani faida?
Nachukua makochi yangu.
We mdote bufa mamiziki yake mataarabu yake mdote hana haya jiamini hapi.
Kumbe vya mwanamke mida jamani.
Beba kila kitu.
A few moments later.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Women.
Baby, naomba sabuni.
Usisahau
God have mercy upon us.
Nimejaa pomoni.
Jirani maisha.
Mapenzi hayaingiliwi. Umeamini?
Wewe huko kwako. Nakwambia.